Okay, kitaani kwetu bwana wanasemaga kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mama Amina Dela Uhasibu Joho Joho, au sio bwana? Alice Ali always kwenye mic, au sio bwana? Sasa leo mchongo ambao tunapiga mastori na wale graduators, au sio bwana? Mchongo ambao ulipo kwamba ni graduation ya 26 ya chuo cha uhasibu Arusha. Sasa mitikasi ambayo tunayataka leo kwamba tuna mshikaji yule ambaye amedrip more and more, au sio bwana? Kuna mchongo ambao tunambless mwana ambaye atakuwa amependeza gharama kuliko wote, au vipi bwana? Mambo vipi mtu wangu?
Poa.
Za kwako?
Nzuri.
Za kupendeza?
Safi.
Umependeza kinoma mtu wangu.
Asante.
Wanakuita nani?
Naitwa Florence. Florence.
Bwana Florence bwana, sio mbaya. Ila mimi katika muonekano wako bwana umetisha kinoma, ila mimi ningependa tuanze chini. Umeona bwana kiatu fulani hivi silver ambacho kimekaa poa hivi. Hiki kinasimama ngapi?
70.
70.
Ndio.
Hiyo yenyewe ya kwanza hiyo. Suti ambayo ni mix afu rangi zimezingatiwa, zimekaa kinyamwezi, umependeza kiroho safi. Hii pia zimekaaje?
Ni 250,000.
250,000. Au sio bwana, kwa kwenye 70, 250,000, tushagusa 300 na ngapi pale? 300 na kitu eh. Sio mbaya. Naona twende kwenye uhea, nywele. Nywele imekosti ngapi?
Nywele 200,000.
Nywele 200,000.
Yeah.
Eh bwana, noma sana. Accessories hapo naona vicheni cheni, naona kwenye sikio sikio nini?
Mimi ni procurement officer, kwa hiyo nilikuwa natumia vitu ambavyo ni cost effective. Hapa nimetumia tu 30,000. Yeah.
Hii kubwa sana. Makeup.
Makeup 50,000.
Makeup 50,000.
Yeah.
Kope au ndo kote humo humo?
Kote.
Kote yani complete 50,000.
Yeah.
Na kuna kidudu ambacho ulikuwa nakijipepea pepea nacho ni hichi hapa hiki. Hiki nacho pia kinasimama ngapi?
Hii ilikuwa ni zawadi kutoka kwa rafiki yangu.
Rafiki.
Yeah.
Sio mbaya. Tip
Tips tu hizi ni 30,000.
30,000.
Yeah.
Mbona kama umegusa mbali sasa mtu wangu?
Hapana. Hapana, ni bei ya kawaida. Tena nadhani bei ya chini.
Yaani naona kuanzia juu mpaka chini hapa nikicount count mbio mbio mtaji wa mtu.
Hapana, kujipanga tu kidogo hivyo.
E bwana, sio mbaya. Mimi nafikiri kwamba huyu ndio yule ambaye miongoni mwa watu ambao yani yeye sasa ndo kawa the winner wa huu mchongo ambao mimi nimekuandalia. Sasa mimi ningependa kwamba nimbless lile keki ambayo tuliliandaa kwa mtu ambaye amedrip yani expensive kuliko wenzake, au sio? Sasa the Sophie atakuwa anatuletea ule mchongo kwa mshikaji wetu, alafu inakuwa kiroho safi, sisi tunambless ile mbaya. Bwana mtu wetu, umeona mchongo ambao Sophie ameuleta huu?
Ndio.
Huyu bwana tulikuwa tunamtafuta the winner ambaye atakuwa amependeza kwa yani amevaa gharama kuliko wenzake.
Ndio.
Kwa sasa wewe ndio umekuwa yule mshindi ambaye sisi tulikuwa tunamtaka.
Asante.
Bwana
The chosen one.
Bwana amevaa mtaji huyu madamu wetu hapa hivi, au sio bwana?
Ndio.
Unatupokelea?
Ndio.
Kiroho safi.
Safi.
Sio mbaya. Ehe, haya bwana. Mchongo ndio wapo. Bwana Alice Ali bwana, hii ndio ilikuwa ni drip check ya washikaji zetu ambao wamegraduate, au sio bwana, wale ambao alivaa gharama kuliko wenzake. Kwa hiyo sasa kiroho safi, sisi tumeamua kumbless hapa madam nini, ataenda kuenjoy na wenzake. Bwana, thanks so much mtu wangu.
Asante.
Haya.